Mtazamaji, katika pita pita huku na kule ya ChazBeda TV inakutana na mtoto mdogo ambaye umri wake ni miaka 12. Mtoto huyu kwa mujibu wa umri wake angepaswa kuwa shuleni anasoma, aidha ni kati ya darasa la sita, darasa la tano, hata darasa la saba pia. Lakini mtoto huyu majira haya ni majira ya saa 5 asubuhi anaonekana akiwa amebeba tray la mayai na anatembeza huku na kule kuuza mayai haya. ChazBeda TV, mwandishi wa ChazBeda TV anamuita mtoto huyu na kuongea naye kulikoni asiwe shuleni, kulikoni anafanya biashara katika umri mdogo ambao angepaswa kuwa shuleni. Mtoto huyu anaongea mengi akisema kuwa yeye ametokea mkoani Tanga ambapo baba yake alipigiwa simu na mtu ambaye ni mkazi hapa Arusha katika kata ya Olorien na kumwambia kuwa anahitaji kupata mfanyakazi. Wazazi wake kutokana na hali duni ya maisha walimruhusu kijana huyu ama mtoto huyu kuja Arusha na kufanya biashara ya kuuza mayai. Mtoto anasema kwa siku anauza mayai takriban 60, lakini kuna siku nyingine mayai hayaishi yote, yanabaki, hivyo inamlazimu kwenda kuyatembeza tena kesho. Na ujira anaopewa mara baada ya kukamilika mwezi mzima ama kwa mwezi ni shilingi 50,000. Mtoto anaongea mengi, lakini baada ya mazungumzo yote haya tumejaribu kumbana mwandishi wa ChazBeda TV ili tupate angalau kujua makazi yake anapokaa, ili tuweze kumtrace na kujua tunampataje tunapohitaji kumsaidia zaidi. Alichosema ni kwamba yeye anakaa kwa Idi maeneo ya msikitini, akaishia hapo tu. Lakini vipi kuhusu namba ya simu? Nayo pia hana na kuweza kutupatia mawasiliano hayo. ChazBeda TV imefanya jitihada za kumtafuta mtendaji wa kata hii ya Olorien, ndugu Charles Sikoi, ambaye hata hivyo mafanikio hatukuweza kufanikiwa kumpata, na bado jitihada hizi za kumtafuta mtendaji ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na kile anachokisema mtoto huyu zitaendelea. Fuatilia mazungumzo yetu na mtoto huyu anayeuza mayai, mtoto mdogo wa umri wa miaka 12. Na kama tunavyofahamu sheria zinakataza watoto kutumikishwa katika ajira katika umri mdogo. Hii ni ChazBeda TV. Ah, hilo nipe mimi sasa. Hilo nipe mimi. Chumvi unayo? Ehe, weka na chumvi. Ehe, aya, sasa hilo lete. Aya, sasa simama hivi nikuulize swali moja kwanza. Kaa tu hapo hapo. Niangalie. Niangalie Sele. Unaniangalia? Unamwona yule pale? Mwangalie. Yule naye anataka kusaidia. Sawa? Anataka kusaidia ili uondokane na maisha yako yawe mazuri, si ndio? Eh? Sasa sisi tuko kusaidia. Wewe funguka, utuambie ukweli kabisa bila kuficha. Tunakusaidiaje? Mtazamaji, huyu ni kijana ambaye tumekutana naye, ni kijana ama tuseme ni mvulana, maanake ni kijana mdogo kabisa, na baada ya kuongea naye amesema kwamba ana umri wa miaka 12, na kama unavyoona hapa biashara yake ni ya mayai, anauza mayai ya kuchemsha, anapita huku na kule, na hapa unaona tray la mayai hili hapa ambayo yuko nalo akiwa anauza mayai haya. Basi tunafuatilia kwa undani kabisa, kwa sababu huyu kwa umri wake ingetakiwa awe shule, lakini saa hizi ni majira ya saa 5 saa 6, yuko barabarani, yuko kwenye mabaa anapita huku na kule akiwa anasambaza, anauza mayai, na ukimuona ni kijana mdogo, ni mdogo kabisa, takriban kama darasa la tano hivi ama la sita kwa umri wake miaka 12. Mwandishi wetu anaongea naye kwa undani zaidi, fuatilia, alafu baadaye tutaweza kufahamu zaidi kwa kinaga ubaga.
Unaitwa nani?
Sele.
Eh?
Sele.
Sele.
Ndio.
Sele, niangalie. Sawa, mimi nitakuwa dada yako, sawa?
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Usiogope. Sele, unakaa wapi?
Kwa hivi.
Kwa Idi.
Ndio.
Wewe uko na miaka mingapi?
12.
12.
Ndio.
Hii biashara ya mayai umeanza muda gani?
Naanza mwezi huu.
Mwezi huu.
Ndio.
Na kwa siku unauzaga mayai mangapi?
60.
60.
Ndio.
Unaishi na wazazi wako?
Hapana.
Wazazi wako wapi?
Wako Tanga.
Wako Tanga.
Ndio.
Sikiliza nanili Sele, sawa?
Sawa.
Sikiliza, kuwa na amani, sawa?
Sawa.
Mimi nataka nikusaidie. Mamako anafanya kazi gani?
Mama. Sijui kwamba sasa hivi anafanya kazi gani.
Naam?
Sijui kwamba sasa hivi anafanya kazi gani.
Lakini ulivyokuwepo Tanga alikuwa anafanya kazi gani?
Tunaenda tu shambani.
Unaenda shambani na baba?
Hata yeye.
Hata yeye anaenda shambani.
Ndio.
Baba ndo amekuruhusu kuja kufanya kazi Arusha?
Ndio.
Unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
50,000.
50,000.
Ndio.
Bosi wako ni nani?
Baba Abasi.
Baba Abasi.
Ndio.
Jina lake ni nani?
Silijui.
Haumjui. Yeye anafahamiana na mama?
Hapana.
Anafahamiana na baba?
Hapana.
Yaani mlijuana juanaje Baba Abasi? Sele.
Naam.
Ulifahamiana wapi na Baba Abasi? Niambie basi. Au kuna mtu alikuunganishia? Eh?
Naam.
Usilie, sawa? Usilie, sawa?
Sawa.
Usilie. Ye Baba Abasi ulijuanaje naye?
Alipiga simu.
Ulipita?
Alipiga simu.
Alipiga simu?
Ndio.
Alimpigia nani?
Baba.
Alimpigia baba. Kwa hiyo Baba Abasi anajuana na baba.
Yeye alikosea namba.
Alikosea namba.
Ndio.
Niambie ukweli hapo, umenidanganya. Alipokosea namba akawaje?
Alikuwa anatafuta vijana.
Alikuwa anatafuta vijana.
Ndio.
Ah, baba ndo akamwambia na mimi na kijana wangu.
Ndio.
Kwa Baba Abasi mko wangapi?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Wote ni wadogo kama wewe?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wengine ni wakubwa. Sasa kwa siku ya mayai 60 unaweza kuyauza yote? Eh?
Hayaishi.
Hayaishi.
Ndio.
Sasa kama hayaishi yakibaki unapeleka wapi?
Kesho naenda nayo.
Unarudi nayo nyumbani. Na yasipoisha bado anakulipa mshahara wako?
Ananiambia kesho unaenda nayo.
Anakwambia kesho unaenda nayo?
Ndio. Ndio.
Sawa, yaani leo ukauza hayajaisha, kesho ukauza hayajaisha, kesho kutwa ukauza hayajaisha, bado mwisho wa mwezi anakulipa 50,000 yako?
Hapana.
Hakulipi.
Ndio.
Tokea umeanza kufanya kazi ashakulipa mara ngapi?
Moja.
Mara moja.
Ndio.
Na umefanya kazi miezi mingapi?
1.5.
Mwezi mmoja na nusu.
Ndio.
Mchana unakula?
Ndio.
Unakula wapi?
Nikirudi.
Eh?
Nikirudi.
Hebu ongea basi kwa sauti. Mchana unakula wapi?
Nikirudi ndo nakula.
Yaani umetoka asubuhi, kwa hiyo mpaka jioni ukirudi ndo unakula?
Ndio.
Kwa hiyo mchana hauli au unakula yaya mayai?
Ah.
Mayai haugusi hata moja?
Ndio.
Asubuhi unakunywa chai na nini?
Na vitumbua.
Na vitumbua.
Ndio.
Kwa hiyo ukinywa ile asubuhi chai na vitumbua mpaka jioni unaporudi ndo unakula.
Ndio.
Abasi ana mke?
Ndio.
Anakaa na mke wake?
Ndio.
Ah, kwa hiyo mke wake pale anawalea kama watoto wake.
Ndio.
Ulishawahi kupoteza labda hela, umeenda kuuza mayai ukapoteza?
Hapana.
Haujawahi kupoteza au kuibiwa?
Sijawahi.
Au mtu amekula mayai akakutapeli?
Sijawahi.
Haujawahi.
Ndio.
Ulipomaliza darasa la saba ulifaulu?
Hapana.
Haukufaulu?
Ndio.
Wewe ulikuwa unataka ukiwa mkubwa uwe nani? Yaani ulivyokuwa unasoma labda ulikuwa unataka ukiwa mkubwa uwe nani? Ulikuwa unataka ukiwa mkubwa uwe nani? Sele. Hem, niambie wewe ulivyokuwa unasoma, unasema siku nikiwa mkubwa labda nataka nije kuwa daktari, nataka nije kuwa mwalimu, nataka nije kuwa labda polisi. Wewe ulikuwa unataka ukiwa mkubwa uwe nani? Sele.
Naam.
Niambie basi, ulikuwa unataka ukiwa mkubwa uwe nani? Au wewe unatamani kuuza mayai mpaka uwe mkubwa? Sele.
Naam.
Niambie basi, wewe unataka uuze mayai mpaka mwisho?
Ndio.
Yaani hii biashara ya mayai unaipenda kabisa?
Hmm?
Ndio.
Kutoka moyoni.
Ndio.
Kwa hiyo
Nataka kusaidia, unataka kusaidia nini? Nataka kusaidie wewe maisha, unataka kusaidia akufanyie nini?
Sele, unataka nikusaidie nini mimi?
Chochote.
Eh?
Chochote.
Chochote kama nini sasa? Ndo uniambie. Hmm? Chochote kama nini? Sele, niambie basi.
Naam.
Yaani mimi nataka nikusaidie uondokane na kuuza mayai kila siku, kwa sababu unauza mayai hauli, kuanzia asubuhi unakuja kula jioni, unatembea siku nzima. Nataka nikusaidie uachane na hii biashara. Unataka nikusaidie nini? Hmm?
Nataka tu nipate mtaji wangu.
Unataka upate mtaji wako.
Ndio.
Alafu mtaji wako ufanye biashara gani? Hmm?
Nataka kununua haya haya mayai lakini sio haya.
Yaani wewe mwenyewe unatamani kufanya hii biashara ya mayai, lakini sio haya ya kupewa. Uwe na mtaji wako. Na mtaji ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Tray moja ni 8,000.
Tray moja ni 8,000.
Ndio.
Sasa ukishaanza biashara yako utakuwa unakaa wapi?
Hapo tunapokaa kuna vyumba.
Hapo mnapokaa kuna vyumba. Kwa Baba Sele amewapangia vyumba. Mnalipa kodi wenyewe?
Hapana.
Yeye ndo analipa kodi.
Ndio.
Na mnalala wangapi kwenye chumba kimoja?
Watatu.
Chumba kimoja mnalala watoto wote wa kiume?
Ndio.
Wanaume watatu mnalala chumba kimoja?
Ndio.
Hao unaokaa nao hawakusumbui?
Hapana.
Kabisa?
Ndio.
Mm. Ni wapi hapo mnakaa?
Kwa Idi.
Kwa Idi. Kwa Idi sehemu gani?
Chini ya msikiti.
Chini ya msikiti. Kwa hiyo unatokea kule kwa Idi mpaka huku unazungusha?
Ndio.
Kwa kutembea?
Ndio.
Kwa hiyo nikikuelekeza kesho mahali pa kuja nikakupa mtaji, sawa?
Ndio.
Utaweza kuja?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Katikati yao mlioko nao kuna mwenye simu?
Hapana.
Hamna.
Ndio.
Sasa mimi nikitaka kuwasiliana na wewe ili kesho nije nikupe huo mtaji wako ufanye biashara yako wewe mwenyewe, nakupataje? Hmm?
Hmm.
Nakupataje? Yaani sasa ndo kwa sababu mimi hapa sijabeba hela nyingi na umesema unataka mtaji, na maanake mtaji sio kwa tray moja, maanake matrei hata matatu, si ndio? Si ndio unafanyaga mayai 60?
Ndio.
Mayai 60 ni tray mbili, eh?
Ndio.
E, tray mbili. Sasa ndo nataka, maanake kuna tray mbili, kuna mkaa wa kuchemshia, kuna chumvi, kuna deli, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji kama 50,000, si ndio? Kwa hiyo sasa nikikutaka sasa hivi nikupate na kupata, au nielekeze hapo kwa Idi msikitini, nikifika pale nauliza nani sasa? Hmm?
Pale chini ya msikiti tu tutakiona.
Kwa?
Pale chini ya msikiti.
Ehe.
Ndio tunapokaa.
Chini ya msikiti ndio mnapokaa?
Ndio.
Kwa sehemu gani pale? Kwenye ile jengo la msikiti?
Ndio.
Nikifika pale nauliza kwa nani? Hmm? Eti.
Hmm?
Nikifika pale naulizia nani? Sele.
Hmm.
Nikifika pale nauliza kwa nani? Sasa ndo nakuja pale nakufuata. Nauliza kwa nani?
Sijui kwamba utamuulizia nani.
Eh?
Sijui kwamba hapo utauliza kwa nani.
Haujui utauliza kwa nani?
Ndio.
Naam, ChazBeda TV itaendelea kufuatilia sakata hili kinaga ubaga na kumtafuta viongozi wa serikali, mtendaji wa kata ama mheshimiwa diwani ili tupate maelezo kutoka kwao. Asante.